Akatoa ushuhuda akasema kwamba mtu unaweza ukawa unafanya biashara au kuna ukafanya biashara fulani, kumbe kuna wachawi wanaweza wakatengeneza dawa wanaweka jini pale, wewe unakuta ufanikishi. Yaani hauwezi amini. Mimi na mume wangu tulifungua biashara, tulipata pesa tukafungua biashara, ambapo tukakodi frame, nikafungua hapo biashara, nikalipa kodi ambayo miezi 4 kwa shilingi 50,000 50,000. Halafu nikaweka pale biashara, huwa nazalisha sabuni za magadi pale, nikaweka nauza jumla na rejareja na bidhaa nyingine. Yaani nilivyoanza tangu siku ya kwanza mpaka miezi 4 niliuza shilingi 5,000 tu. Nikawa sasa nasema ina maana kwani Mungu hujaona au shida ni nini? Nikasema kwamba basi ngoja kinachofuatia, nikamshirikisha mchungaji mahali kule kuliko. Nikasema mimi nadai mbele za Mungu fungu la 10, maana nilitoa katika pesa hii. Mungu akumbuke sasa, kama adui walienda kuroga kwenye biashara, yeye Mungu mwenyewe atapambana nao mwenyewe. Alikumbuke fungu langu la 10, maana amesema atalinda. Kwa hiyo nikang'ang'ana na hicho kipengele na Mungu akaachilia njia kwa namna nyingine, ambapo nikapata tena kuendeleza biashara na mlango ukafunguka. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe yani alipokuwa akifundisha mahali hapa, nikajua kabisa kumbe unaweza kufanya kitu. Tulifuga kuku, walikufa kuku wote. Sasa ukigeuka huko unashangaa kwani nina mkosi gani au ni nini? Kumbe wachawi wanaweza wakafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo nimeipokea kitu na kujifunza kabisa na kusisitizia kwamba ukisimama na Mungu na fungu la 10, Mungu atakutetea hata kama adui akikuinda. Amina. Mungu awabariki.
Pigie makofi. Huyu tayari ashachukua mbinu ya kivita. Wewe ukienda pale unakamata wewe ya ivisa liwe jini wa kuharibu biashara, kamata, piga teke, bomoa. Kumbe watu hawajapata mbinu. Umeshapata mbinu. Wewe ukifika pale biashara unaona inalegalega, kamata huyo pepo jini ambaye sio amewekwa wapi, piga, bomoa, haribu. Ukichukua ushuhuda wako utajifunza vitu vingi sana. Amen. Mwingine nafasi ya mwisho, karibu baba. Pigia makofi huyo anayekuja. Hapa kuna mtu anasema, yaani mimi nina ushuhuda lakini naogopa ogopa. Unaogopa wewe mtumishi, utakiwa kuogopa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Nikishuhudia kuanzia semina hii ianze, ni nguvu ya neno. Imenitia nguvu katika kuamini kwamba kumbe Yesu ndivyo alivyo, kwamba tukimpokea Yesu ambaye siku zote anagonga mlangoni. Mlangoni pale ni kwa wale walio waovu na waliotakasika. Anagonga siku zote, tumwelekee yeye, tumwangalie yeye, yeye ndiye bendera yetu. Nimefika mahali ambapo pakuweza kuhakikisha kumbe aliyekwisha upokea wokovu anahitaji neno. Lile neno ni wito wa kujifunza kila siku, kila tuitwapo kwenye makusanyiko, siku za katikati ya juma, siku za ibada ya kusanyiko la pamoja siku ya Jumapili. Hiki ni kitu ambacho kumbe hatutakiwi tukikose. Ndicho ambacho kinatupa chakula kinachotutia nguvu, hata Yesu tusiweze kumwachia, na kuweza kutupa silaha za mapambano kama tulivyofundishwa katika semina hii. Namshukuru Mungu Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye karudi amenifungua. Naamini hata wenzangu mbalimbali ambao nyumbani hapakaliki. Kila jua limefika mchana, mi lazima nikimbie pale nikapate chakula cha kuweza kunitia nguvu katika maisha yangu. Wapendwa, hizi ni nyakati za hatari. Bwana Yesu pekee na neno lake ndio silaha ya kuishi nayo itakayotupa kuishi kwa kila uchao na katika kila hatua yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya, mpigie makofi. Yeye anasema amepata neno lile linalosema nguvu katika neno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru na mchungaji Leonard Dionisi Maliti aliyebeba Yesu Kristo akaja mahali hapa tangu tarehe 1 mpaka leo tarehe 5. Mimi kwa kweli naona nimefunguliwa. Nimepata kabisa majibu ya kuanzia mafunzo tuliyoanza mpaka leo. Nimeshapata majibu ya maswali yangu niliyokuwa napewa mtihani na shindwa. Rohoni nilikuwa napewa mtihani kabisa. Lakini mtihani ule nilipokuwa napewa nikiuangalia unakuwa mgumu mgumu mgumu, nashindwa kuufanya. Kila nikifanya nashindwa, kila nikifanya nashindwa. Nikipata ninapata kidogo,